Karibu sana ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya Nguna Media. Kipindi hewani ni AfyaTime, tuweze kuongelea kiundani kuhusiana na utoaji wa mimba kwa mwanamke. Unaweza ukawa na madhara gani ama unaweza ukawa na hatari gani kwa maisha ya hapo baadaye? Kwa asilimia kubwa ya vijana wengi wamekuwa wakifanya hichi kitendo ambacho kwanza kwa upande wa Mwenyezi Mungu sio kizuri, kwa sababu ni kitendo ambacho kinahusisha mauaji ya kiumbe. Pindi ambapo unatoa mimba ama pindi ambapo unafanya hii abortion, ni kwamba unakuwa tayari unakiua kile kiumbe ambacho kilikuwa kimeshaanza kuweza kuandaliwa kuwa mtoto. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuwa sio kizuri. Wakati mwingine anafikia hadi hatua ya kuwa mtoto kabisa, lakini mtu unakuta anaenda anatoa. Kwa hiyo utambue kwamba ni kitu ambacho ni hatari sana, lakini pia dhambi hii sio dhambi ambayo utasameheka kirahisi kulingana na mifumo ya kiimani na kidini, kwa sababu ni kitu ambacho ni kibaya mno, kwa sababu umeshiriki katika hali ya kuweza kutoa nafsi ya kiumbe ambacho ni binadamu mwenzio. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kibaya. Kina dada inatakiwa muweze kuwa makini sana na muweze kuondokana na hili. Kama ni mtoto, wewe hakikisha kwamba unalea hiyo mimba mpaka inakuwa, unajifungua salama na maisha yanaendelea, hata kama kutakuwa na ugumu, lakini sio swala zima la kutoa mimba. Kwanza ni kitu ambacho kina hatari kubwa sana kwa maisha yako, lakini pia na maisha ya kiumbe ambacho unakuwa ukikitoa. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini sana. Kama unajijua kwamba hutaki kuweza kubeba mimba, ni bora usishiriki kabisa tendo, ama tunasema usifanye kitendo ambacho unajua kwamba hichi nitapata mimba. Ni bora ukaweza kuepuka, ni bora pia ukaweza kuacha kabisa. Hisia zako zisikupeleke mwisho wa siku kaingia katika tendo hili la kuweza kuja kutoa ujauzito ambao pengine ulikuwa umekubaliana vizuri na wewe mwenzako mshiriki vizuri. Sasa mlipokuwa mnashiriki mlikuwa mnategemea nini kiweze kutokea? Kwa hiyo ni jambo ambalo linakuwa sio sahihi kwa upande wa mwanamke, lakini pia kwa upande wa mtu ambaye anakuwa naye amempa mimba mwenzie, basi hakikisha kwamba hiyo mimba inalelewa, inatunzwa, na mwisho wa siku mtoto huyo anakuzwa katika mazingira ambayo yanakuwa ni mazuri kama binadamu wengine, kwa sababu pindi ambapo unamtoa, basi tambua ya kwamba kuna vitu kama hivi hapa ambavyo nakwenda kuvielezea vitakuja viweze kutokea. Inaweza ikawa ni kwa hapo baadaye ama baada tu ya kutoa mimba mambo haya yakaanza kuwa ni hatari, lakini pia yakawa ni majanga ambayo yasiyoisha ama yakawa ya kuendelea. Kwa asilimia kubwa ya watu ambao wanakuwa wakitoa ujauzito, hasa kwa upande wa wanawake, ni kwamba wamekuwa wakikutana na vitu kama hivi, kutokwa na damu ambazo hizo damu zinaweza zikawa zinaendelea kutoka kwa siku 14 hadi wakati mwingine hadi siku 21. Na hii ni kitaalamu kabisa, ni kwamba damu zinakuwa zinaendelea kutoka. Unaona? Kwa hiyo ni kitu ambacho sio salama kabisa kwa afya ya uzazi wa mwanamke. Lakini pia kitu kingine ni kwamba kunakuwa na maumivu makali ya misuli ya uzazi. Kwa hiyo hii misuli ya uzazi inakuwa inabana sana baada ya kutoa mimba. Hii misuli unakuta umeenda kuichokonoa, mwisho wa siku inakuwa inabana sana na maumivu yake yanakuwa ni makubwa. Hizi ni ambazo ni nyepesi nyepesi. Hizi ni dalili ambazo ni nyepesi nyepesi, ama tunasema haya ni baadhi ya madhara ambayo ni mepesi, bado hatujaja kwenye mazito yenyewe. Lakini pia kuna kizunguzungu cha mara kwa mara, kila wakati ni kizunguzungu. Baada ya kufanya hili tendo, kizunguzungu wewe kinakuwa kikukamata na kinakuwa kikikaa na wewe kwa muda mrefu sana sana. Lakini pia wakati mwingine kichefuchefu hadi kutapika ni jambo ambalo linaweza likawa linakutokea pindi ambapo unakuwa umeshiriki kitendo kama hichi kibaya kabisa cha kuweza kumtoa kiumbe ambaye wewe mwenyewe kwa nguvu zako, kwa miguu yako, kwa mwili wako uliweza kujitoa kuweza kumtafuta. Lakini kitu kingine ambacho nataka niweze kukuambia na ambacho ni hatari zaidi, hizo zilikuwa ni nyepesi nyepesi. Hatari zaidi ni kwamba pindi ambapo utatolewa huu ujauzito na mambo yakaenda tofauti, ni kwamba unaweza ukawa umeharibu kabisa tumbo la uzazi, lakini pia vile via vya uzazi ama mlango wa kizazi ukawa umeharibu. Mwisho wa siku unashangaa hupati mimba kabisa, kwa sababu tumbo la kizazi tayari limeharibika. Lakini pia mlango wa kizazi unakuta uko wazi, ama tunasema umelegea, mimba zikawa zinachomoka tu zenyewe. Hata kama ikitokea umepata mimba zinachomoka zenyewe. Kwa wakati ambapo unafanya hili tendo unaweza usione madhara yake, lakini madhara yake ukaja kuyaona huko baadaye, pindi ambapo ndo umetulia na mwanaume labda amekuhakikishia kwamba au amekuoa kabisa, Umepata mwanaume kakuoa kabisa, wewe ni mke wake wa ndani, ameishi maisha miaka miwili mitatu, anahitaji mtoto, na tayari pengine kuna mali ambazo mmetafuta naye pamoja, kuna vitu vingi vikubwa mmefanya naye pamoja, hivyo yeye anahitaji sasa mtoto kutoka kwako. Mwisho wa siku unakosa mtoto, ndipo hapo inapokuja kutokea swala zima la kuanza kufukuzana, na wakati kitu hichi ulikisababisha wewe mwenyewe toka hapo zamani. Unaanza kulalamika kwamba nimefukuzwa, nimefukuzwa, sipati mtoto na nini, kumbe unajua ulichokifanya wakati ambapo unatoa ujauzito ukiwa labda pengine ni binti mdogo, ama pengine ulikuwa na umri gani, au pengine ulikuwa unasoma, wewe ukaamua kuweza kufanya kitendo hichi. Lakini pia kitu kingine ambacho ni hatari zaidi ni kwamba inaweza ikapelekea kifo. Utoaji wa mimba sio kitu kizuri, kwa sababu huu ni mfumo ambao kwanza umeunganikana kati ya mama pamoja na mtoto ambaye au kiumbe ambaye anakuwa ndo anaelekea kuwa mtoto baada ya kuzaliwa. Kwa hiyo kunakuwa na muunganiko, kama endapo kuna jambo litafanyika kimakosa, moja kwa moja hata kifo kinaweza kikatokea hapo hapo kwa kiumbe pamoja na mtu ambaye amekwenda kutoa huu ujauzito. Lakini pia kitu ambacho kinaweza kikasababishwa na utoaji wa mimba katika mwili wa mwanamke, hasa katika maeneo yake ya uzazi, ni kwamba anaweza akapata magonjwa ambayo hayo magonjwa yakaweza kumuathiri katika via vyake vya uzazi, ama tunasema katika mji ule wa mimba, lakini pia na upande wa mirija ile ambayo inapitisha mayai inayojulikana kama fallopian tube, mirija maalum kwa ajili ya kupitisha zile ovari. Kwa hiyo unakuta na yenyewe imekwisha haribika, yani imepata infection kubwa sana. Mwisho wa siku huyu mtu hata kama akifanya afanyeje hawezi kupata mtoto, kwa sababu tayari anakuwa ameharibu mji wa mimba, lakini pia ile mirija ambayo inapitisha haya mayai ni kwamba inakuwa na yenyewe imeshaharibika. Lakini kitu kingine kibaya zaidi ni kwamba ndani ya mji ule wa mimba kunakuwa na kovu kubwa ambalo linakuwa limebaki. Kwa hiyo hili kovu, hata kama ikitokea umeshiriki tendo na mwanaume unahitaji kuweza kupata mtoto, hili kovu lenyewe linazuia kuweza kutengeneza yale makao ya mtoto kukaa. Yaani inakuwa ni kama kidonda ambacho kilikuwepo alafu mwisho wa siku kikawa kimepona. Hivyo sasa pindi ambapo ndo umeshiriki tendo na mwanaume afu unahitaji mtoto, ni kwamba yule mtoto hana sehemu ya kuweza kujishikiza, na sehemu ya kujishikiza mara nyingi inakuwepo ni katika kuta za mji wa mimba. Sasa unakuta zile kuta za mji wa mimba tayari kuna kovu, yaani hakuna kitu ambacho kinaweza kikajishikilia pale, ni kovu tu kama kovu. Mwisho wa siku unashangaa kila ukihitaji mtoto hupati. Mimba kabisa inakuwa imejitokeza, lakini inakuja inateleza. Ukicheza tu kidogo ama ukijisahau tu ya kwamba pengine ni kuchuchumaa ama nini, unakuta inateleza inaondoka. Utambue tu ya kwamba hapo tayari umeingia katika sehemu ambayo inakuwa ni mbaya sana sana sana. Lakini kwa maisha yako ya hapo baadaye, pengine haya madhara yanaweza yasijitokeze kwa wakati huo pindi ambapo umefanya kitendo hichi cha kutoa mimba, lakini kwa maisha yako ya hapo baadaye unaweza ukawa unahitaji mtoto, lakini tayari ukawa umeshaathiri ule mlango wa kizazi na ukawa ni dhaifu sana. Hivyo kwa asilimia kubwa unapokuwa unahitaji mtoto, basi aweze kutokea mimba ikawa inatoka. Na hii ni kulingana na takwimu ambazo zimekuwa zikionyesha kabisa zaidi ya asilimia 51 hadi 62. Hizi ni ambazo zimeweza kupimwa, wakaweza kugundua ya kwamba kuna janga kama ile ambalo linawasumbua sana sana wanawake, hasa kwa takwimu hizi ziliweza kukusanywa mwaka 2013 huko Canada. Dunia nzima waliweza kukusanya, wakagundua ya kwamba kwa zaidi ya asilimia 51 hadi 62 wanawake wamekuwa wakihusika katika kitendo hichi. Asilimia kubwa ni wale ambao wanakuwa ni wanafunzi ambao wanasoma, hawataki kuweza kubainika kwamba wamepata ujauzito wakiwa masomoni, lakini pia kuna wale ambao wanakuwa wenyewe wameshajirahisisha, ama tunasema wamejiweka kwa ajili ya kujiuza, ama tunasema kujiweka tu kwa ajili ya kujienjoy, ama wanasema kufurahia tu maisha, kula ujana. Kwa hiyo akipata mimba anaenda anatoa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina madhara pia kwa maisha ya hapo baadaye. Lakini pia tatizo lingine kubwa ambalo unaweza kulipata ni kansa ya maziwa.
ama tunasema kansa ya matiti. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo utakuwa umeshaviharibu katika mfumo wako wa kizazi ambavyo vinahusiana zaidi zaidi na mazingira ya matiti. Mwisho wa siku ukajikuta haupati furaha tena kwa sababu ya kitendo ambacho ulichokifanya. Ni kwamba ukaja kukuta umeweza kutibua mfumo wako ambao ulikuwa unahusiana na mazingira haya ya matiti. Kwa hiyo hii kansa ya matiti inakuwa ni rahisi kuweza kukupata kwa sababu mfumo wako wa kizazi unakuwa haufanyi kazi tena katika hali ya kuweza kuzalisha zile homoni ambazo zinakuwa muhimu sana kwa ajili ya kuweza kumwandaa mtu aidha kuwa na maziwa pindi ambapo anakuwa ni mjamzito, kuwa na maziwa, ama wakati mwingine katika lile tendo basi kunakuwa na hali fulani ambayo kwenye matiti huwa inatokea, wengi huwa mnaelewa, kunakuwa na hali fulani ya ugumu ugumu ambao unapatikana kule. Kwa hiyo unakuta mazingira kama haya yanaondoka. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kibaya sana, na hii inaonyesha kabisa ni asilimia 76 hadi 89, na hii ni kwa mwaka tu 2013 pindi ambapo waliweza kufanya uchunguzi wakagundua kwamba jambo hili linakuwa linafanyika sana na inatokea kwa wanawake wanapata kansa za matiti kutokana na utoaji mimba. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kibaya sana. Hayo ni matokeo ya muda mrefu ama tunasema ya huko mbeleni. Lakini pia unaweza ukawa unapata magonjwa ambayo yanakuwa yakiambukizwa kiurahisi kabisa, ambayo yanaweza kwenda kushambulia katika via vya uzazi, hasa hasa mlango ule wa kizazi unakuwa unashambuliwa zaidi na magonjwa, na hii ni kwa sababu tayari umekwisha tengeneza mazingira ambayo pengine ulitoa mimba hii kwa kutumia kemikali ama vitu ambavyo vinakwenda kabisa kuondoa na baadhi ya mifumo katika mfumo ule wa kizazi. Mwisho wa siku unajikuta haya magonjwa basi kuyapata kwako inakuwa ni rahisi sana, kinga inakuwa imeshuka, iko chini. Lakini pia kitu kingine ambacho kwa hapo baadaye kinaweza ikaja kuwa ni tatizo zaidi ni kwenye upande wa afya yako ya akili. Afya yako ya akili inaweza ikaja kuwa na matatizo makubwa sana, ukawa unajutia mara kwa mara kile kitu ambacho umekifanya, kuwa na machungu, muda mwingine kuwaza, hasa pale ambapo unatamani kupata mtoto hupati tena, na hii kwa sababu ulitoa mimba hapo awali. Kwa hiyo unakuja kujisikia kwamba ni mtu ambaye una makosa, aibu inakuwa inakupata mara kwa mara. Muda mwingine unaweza ukatamani hata kujiua, na hii ni kwa sababu ya vitendo ambavyo ulikwisha fanya huko nyuma, hasa zaidi kitendo hichi cha kuweza kutoa mimba. Kwa hiyo haya ni matokeo ambayo yanakujaga hapo mbeleni, yani yanakuwa ni ya muda mrefu, huwezi ukayaona kwa hapo hapo. Hapo hapo mimba zinaweza zikawa zinashika ukajiona uko vizuri na nini, lakini mwisho wa siku mambo yakaja kuwa ndivyo sivyo. Lakini pia wakati mwingine ikawa ni shida, hata wakati mwingine kuweza kupata mtoto ama tunasema kupata ujauzito ikawa ni shida, kwa sababu tayari mji wa mimba unakuwa umekwisha haribika. Kwa hiyo kupata kwako mtoto ikawa ni kitu kigumu sana. Wakati mwingine inaweza ikapelekea swala zima la wewe kuweza kufurahia tena tendo lisiwepo. Sexual dysfunction ni kwamba unakuwa hauna tena hamasa ya kuweza kushiriki tendo kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa vinatokea kule, hasa ambapo unakuwa umetoka kwenda kutoa mimba. Kunakuwa na ongezeko kubwa sana la uke kuweza kutokuwa na majimaji ya kutosha, wakati wa kutaka kushiriki tendo ukawa unaumia tu. Kwa hiyo kunakuwa ni kukavu sana, lakini pia kuna kupungua kwa ile hamasa ya kuweza kuhitaji tendo, kwa sababu tayari kuna mifumo unakuwa umeshaiathiri. Kwa hiyo inakuwa haikupi vile vichochezi vya wewe kuweza kutamani kuweza kushiriki hilo tendo. Lakini kitu kingine, unakuwa umepoteza uwezo wako ule wa kufika kileleni. Hichi ni kitu ambacho kitakusumbua kwa hapo baadaye. Ni kwamba ule uwezo wa kufika kileleni unakuwa haupo tena, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa ni vichochezi katika upande wako wa via vya uzazi umekwisha viondoa, pamoja na ile mimba pindi ambapo unakuwa umeilazimisha. Unaona? Lakini pia kupata maumivu kila mara pindi ambapo unakuwa ukishiriki tendo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinajitokeza. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini sana kuliko ukatoa ujauzito. Basi ni vizuri ukahakikisha kwamba aidha haushiriki tendo. Kama unakuwa kweli hauna nia ya kutaka kupata hicho kitu, hakikisha unajiweka mbali na tendo, kuwa mwaminifu tu. Lakini pia ni vizuri kama unajua kabisa kuna jambo kama hili linaweza likatokea, kuna kupata mimba, Na wewe ukawa umeenda umeshiriki ukapata mimba, aidha uitunze uilee, swala zima la kutoa litakuja kukugharimu, utakuja kujutia huko baadaye. Tambua kwamba dunia inazidi kwenda na maisha huwa yanabadilika. Pengine unaweza usione madhara yake hapo, lakini baada ya miaka kadhaa unahitaji mtoto, umeshapata mtu ambaye pengine ulikuwa unatamani upate mwanaume mwenye pesa ama mwenye kila kitu, hatimaye umempata, lakini anahitaji mtoto na wewe, kikawa ni kitu ambacho hakiwezekani tena. Tayari ulikwisha haribu mazingira yako ya mji wa mimba kwa sababu ya utoaji wa mimba. Nikushukuru sana, nisio na mengi ya kuongea. Kikubwa, kama wewe ni mtu mwenye akili utakuwa umeshasikia. Tuweze kukutana katika kipindi kingine kizuri kabisa cha AfyaTime ambapo tutakuwa tukielezana mazingira haya ya kiafya zaidi. Asante na bye bye.